Tulipita hospitali moja tukakuta mtu mmoja amepata ajali mbaya. Tulipoangalia tukagundua kumbe ni ya watu. Ukiona unaweza kutembea, yawezekana huna hela, yawezekana maisha yamekuwa magumu, lakini kile kitendo cha kuweza kusimama na kutembea, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna matumaini makubwa mbele yako, maadamu uhai uwepo. Biblia inasema nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio. Mungu atakutendea mema, muombe na atakusaidia. Haleluya. Basi asubuhi ya leo ninapenda pamoja tusome kitabu cha Zaburi, na Zaburi ambayo itatupeleka mbele za Bwana kwa ajili ya kuanza ibada ni Zaburi ya 100. Tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya 100. Naomba useme kwa kumaanisha na umaanishe unachokisema. Zaburi ya 100. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Mtumikieni Bwana kwa furaha.
Mtumikieni Bwana kwa furaha.
Njooni mbele zake kwa kuimba.
Njooni mbele zake kwa
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu tu watu wake, na kondoo wa malisho yake.
ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake, na kondoo wa malisho yake. Ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Ingieni malangoni mwake Nywani mwake kwa
Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
lihimidini jina lake, kwa Bwana ndiye rehema zake ni za milele, wake vizazi na vizazi.
Haleluya. Fumba macho yako, sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
nakuja mbele zako, ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
ninakuja mbele zako, ninakiri kwa kinywa kwamba wewe ndiye
Ninakiri kwa kinywa changu kwamba ulimtoa Yesu Kristo afanyike kuwa sadaka, akateswa, akafa, akatiwa kaburini, na siku ya tatu akafufuka. Leo yuko mkono wa kuume mbele zako Bwana, akiniombea usiku na mchana. Ninakiri kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nimezaliwa upya. Leo nimekuja nyumbani mwako, nimekuja kukushukuru, nimekuja kukusifu, nimekuja kukuabudu. Baba, nimeingia malangoni mwako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa siku 40 za maombi ambazo zimekuwa katikati yetu. Asante kwa siku zote hizi Bwana, na wiki yote ambayo imepita. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa upendo wako Baba. Tukikwenda kwa nani leo? Tukiangalia wakubwa wapo, wazito wapo, hatuna sehemu ya kukimbilia, lakini tuna Mungu tunayekuamini. Wewe ni tumaini letu, wewe ni msaada wetu. Wameaibika na kufedheheka, tumesimama na kusimama. Tunaliabudu jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Baba, tumekuja mbele zako siku ya leo, ninakiri kwamba mioyo yetu imejaa shukrani. Tunaomba sasa Bwana ukaanze nasi ibada hii, nami ninakiri kwamba katikati ya ibada hii nitakusifu, nitakuchezea, nitakuabudu, nitakuimbia katika jina la Yesu. Baba, naomba sawa na neno lako, ninapoenda kufanya hivyo, pigana vita kwa ajili yangu. Vita sio ya kwangu, walioinuka kinyume changu Baba, leo pigana nao kwa jina la Yesu. Wanaotaka kunishambulia bure, waliosema tutaona, ee Bwana, kakutana nao, waone wao katika jina la Yesu. Wameaibika, wamefedheheshwa, wanaonitakia mabaya. Baba, ninaomba kupitia ibada hii, inuka mfalme hodari wa vita, kapigane vita kwa ajili yangu, waangamizwe, wafedheheshwe wanaonitakia mabaya katika jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote kilichosimama katika ulimwengu wa roho, kiwe cha uchawi, kiwe cha ushirikina, kiwe cha kimwili, Baba, kwa jina la Yesu ninasambaratisha madhabahu hizo katika jina la Yesu. Napoendelea kuabudu, vita vikainuke, waaibishwe, wakafedheheshwe wanaonichulia mabaya katika jina la Yesu. Anza nasi ibada hii, maliza nasi Bwana, ushindi wako kawe nami Baba. Najua Yawezekana kuna ugonjwa nimekuja nao. Ewe ugonjwa, napoenda kumwabudu Bwana, napoenda kumchezea Mungu, ondoka. Sitaki kutoka na ugonjwa katika ibada, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya,